Ningependa watu waendelee kuwa na roho kama hiyo. Mi najua Wakongomani ni watu wazuri.
Sisi si wabaya, sisi tuko wangwana kabisa, tunaongea na kila mtu na hatuna shida. Kati nimetoka kwetu, natokanga kwetu nikikuja kutafuta pesa.
Ni kutafuta pesa.
Niko na mali yangu kidogo ya shilingi 10 10, inafaa niuze pia mimi nipatemo faida, nikuwe mwanaume kama wengine.
Yes. Hiyo tu ni vizuri, hiyo umefanya vizuri kabisa.
Si mbaya kabisa.
Hiyo umefanya vizuri. Hata mimi sitakushika sana, lakini at least mpaka watu wanajua, ukiwaambia sango nini wanajua ni nini wa Kenya.
Sango nini? Hiyo ni salamu nayo. Sango nini? Unajibu tu malamu.
Malamu.
Emiazi minja. Bonjour, oui bonjour.
Bonjour.
Oui bonjour.
Ejeta?
Je t'aime.
Jatame.
Je t'aime, nakusimire. Nimekupenda.
Usimira. Hey.
Je t'aime, nimekupenda.
Jatame nakusimire.
Je suis malade.
Je suis malade, niko mgonjwa.
Mgonjwa.
Yeah.
Hivyo tu.
Yeah.
Yesu shwema, yani asalina malate.
Je suis malade.
Je habite à Nairobi.
Moi, j'habite à Kenya, précisément dans la ville de Nairobi.
À Kenya, Nairobi. Ah.
Hey, unaona vile mambo mimi nawaambianga Kikongomani ni lugha mzuri.
Ah.
Hiyo nayo iko lugha tatu huko wangwana. Kuna French, Lingala. Kwanza ni mbili. Hizo mbili hizo ukijua tu wewe ni mungwana, kwa sababu Lingala ni lugha ya maskari. French ni lugha ya watu wa shule, kama wale wenye wajuwa enda shule wakimalizia wakutuma grade wote juu. Sasa ndio hiyo French. Sio lugha ya maskari Kongo, ni ile ya nini Lingala. Kama sango nini malamo ozali na zali oloba nini naloba mbongo outi wapi okende wapi, yote tu iko tu hapo.
Mm. Salamu.
Hiyo ni lugha ya maskari. Lakini sasa yetu ya Kongo yenyewe, yani kilugha ya baba mama, ndo hiyo. Emiazi yako unajibu mingi, habari yako mzuri.
Mzuri.
Hivyo tu,
Huyu ni Mkongomani anatuonyesha mambo mengi. Tuliwaambia tuko on the street hata kama tumekaa hivi, lakini tunajua watu wa Mlembe, watu wa ni mapandu.
sisi tuko tu, hatuna mashida, hatuna mashida. Nikiwa na watu kama nyinyi nasikianga niko na amani na nasikianga raha, lakini kukaa na watu kwa plot ambao wanasumbua, amani yangu inarudi wapi?
Mpandu mwenyewe.
Nyumbani.
Inarudi nyumbani.
Sasa nakuwa na usumbufu. Na sisi tulikuja huku, si ati kwetu ni kubaya, ni kuzuri, tuna gold, tuna kila kitu, lakini sisi kulingana na mapresident wanatupeleka hivi. Sasa unaona Kongo, watu wa Kongo sana wako Kenya, Uganda, Tanzania, wapi Sudan, si ati ni wezi. Hao ni watu wenyewe walienda kujitafutia, kwa sababu wanasema mali ya baba si ya mtoto. Inafaa mtoto atafute mali yake peke yake, aone venye nchi ni mzuri, aone venye nchi ni mbaya, lakini amejaribu kutoka.
Atafute mali yake. Hey, hiyo asante bwana.
Mimi ni Mkongomani, naitwa kwa jina la Aaron Mulanga. First name, second name ni Mulanga. Sasa three name yangu sasa yenye najipea ni Joseph.
Jospe, Jospe mwenyewe.
Joseph. Hiyo ukienda Facebook sahi search Aaron Joseph utanipata.
Eh?
Ukisearch Aaron Mulanga utanipata, niko tu sawa.
Huyu mwenyewe anatoka kule ana preach tu amani.
Mimi nataka amani, sitaki vita. Kongo ni nchi kubwa, namba 2 yote mzima kwa nchi zote ni namba 2.
Namba 2 ya.
Kwa saa hii ilikuwa namba 3 but Sudan waligawa mara mbili, sasa ikawa Kongo ndo namba 2.
Walikata sasa namba 2.
So Kongo yetu haina shida, haina ubaya. Tunakaribisha kila Mkenya ambaye anajisikia kutoka Kenya aende Kongo, karibu kwa nchi yetu, kwa sababu hapo penye tuko pia nyinyi mmetukaribisha, hamjatukalia watu wabaya sana. Kama kuna ubaya ni wachache, lakini wengi ni wazuri.
Ni wachache.
Nimefurahi sana kuwa nimekaa na nyinyi hapa. Hapa naelekea Nzoia.